Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nikukaribishe tena asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji unayenitazama kutokea Chomoza. Wengine inawezekana wanasikiliza wakiwa wanaelekea maofisini, wengine kwenye shughuli mbalimbali, na wengine inawezekana mpo nyumbani, lakini asubuhi yako umesema uanze na Bwana. Ninapenda nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Command Your Day. It is well, it is well. Kila asubuhi hakikisha unaisemesha nafsi yako, it is well. Haijalishi jana umelala mazingira gani, haijalishi kuna kibaya ama kizuri kilichotokea jana, lakini kuna neno moja tu, it is well. Command your day, command everything that you are about to do today. Bwana yuko pamoja nawe. Na popote unaponitazama, Mungu ametupa kitu kizuri sana siku ya leo na mtumishi wake Disciple Godfrey Benjamin. Jina langu ninaitwa Disciple Godfrey Benjamin, ninatokea Reality of Christ Church Dodoma. Kwa wale wote ambao wako Dodoma, wako mikoa karibu na Dodoma, wako wilaya yoyote ile karibia na Dodoma, ninapenda nikukaribishe. Kanisa letu linapatikana kituo cha basi cha Kilimo Kwanza kwenye Capital City Mall. Huko ndani, huko nyuma ndipo eneo letu lilipo, ama shule ya fedha, hiyo barabara ya shule ya fedha, unaacha geti la kwanza la fedha, geti la pili, geti la tatu, unaingia katika eneo letu la kanisa. Ninapenda nikukaribishe sana. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6 mchana, lakini pia Ijumaa kuanzia saa 11 mpaka saa 1 usiku. Lakini pia ninakuaga niko online kupitia account ya Reality of Christ Church YouTube kila siku ya Jumatano asubuhi kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili asubuhi kwa ajili ya kupata ibada ya asubuhi, Morning Glory. Leo nimepata nafasi tena, namshukuru Mungu, niko Chomoza ya Clouds ambayo Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya kuweza kushirikiana na wewe maneno mazuri sana asubuhi ya leo. Na leo nina kitu ambacho ninataka niweze kuona pamoja na wewe. Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa 7 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 15. Luka mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka 15. Biblia inasema hivi: na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Unaweza ukaandika kichwa kinasema mguso wa Bwana, mguso wa Bwana. Biblia yangu inasema Yesu alipokuwa anaenda katika huu mji, na mji ulikuwa unaitwa Naini, pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, alipokuwa analikaribia lile lango la mji wa Naini, kuna kitu alikiona na kuna kitu kilikuwa kinaenda kukitokea katika ule mlango. Yesu akiangalia mbele, anasema alipolikaribia lango la mji, alikuwa bado hajakaribia katika mlango, ila alikuwa anakaribia lango la mji. Alianza kuona kuna maiti amechukuliwa na watu. Wale watu wanatoka katika mji wanakuja nje, na Yesu anatoka nje ya mji anaingia ndani. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika katikati ya ule mlango wa mji wa Naini. Wakati hawa wanatoka na huzuni, kuna mtu anakuja mwenye furaha, na kinatakiwa iko kitendo kifanyike mlangoni. Katika ulimwengu wa roho kuna malango ambayo kuna vitu vingi vinafanyika katika huo mlango. Ni wewe kujua mlango wangu uko wapi, mlango wangu ni kitu gani ambacho natakiwa nimkabidhi Bwana na Bwana naye anikabidhi kitu chake. Hapa ndipo sehemu ambapo unaondoa huzuni yako kwa Bwana na Bwana anakupa furaha yako wewe. Kuna sehemu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Kaini, angalia, kuna dhambi inakuvizia mlangoni, Ni katika mlango hiyo dhambi ipo na inabidi uishinde. Manake katika kila mlango wowote kuna vita ambayo inafanyikaga ya kiroho, na inatakiwa wewe ambaye umelengwa katika hiyo vita uweze kuishinda hiyo vita, na hiyo vita inapiganwa katika malango. Ndio maana sehemu nyingine anasema tunayashika malango ya mwezi fulani, tunashika malango ya nchi. Ni kwa sababu gani? Ukiweza kushika hayo malango katika ulimwengu wa roho, kuna hatua moja unaweza ukapiga na ukavuka. Biblia yangu inaniambia Yesu alipokuwa analikaribia ili lango, akaona maiti amebebwa, na yule maiti anachukuliwa, alafu ilikuwa ni mwana pekee wa huyu mama ambaye ni mjane. Huyu mama ana huzuni nyingi ya kupotelewa na mume wake, lakini pia mtoto wake naye wa pekee naye amepotea. Kwa hiyo unaweza ukajua kuna huzuni nyingi sana hawa watu walikuwa nayo, na Yesu alipoona akajua kabisa katika huu mlango sitaruhusu wapite na huzuni yao, ila nitaruhusu wageuke na furaha yao. Ni mimi Yesu, kwa sababu wamekutana na mimi katika mlango, nichukue huzuni yao na leo niwape furaha yao. Siku ya leo, chochote ambacho unakipitia, huzuni yoyote ambayo imekaa kwa muda mrefu kwako, mauti yoyote ambayo imekuwa ikikuandama kwenye maisha yako, Yesu yuko mlangoni kubadilishana na wewe. Kuna uzima ambao Yesu anao anataka kukupa, na kuna mauti ambayo unayo unatakiwa umkabidhi Yesu. Yesu amefika mlangoni, lakini anasubiria wewe uweze kumpa ile huzuni yako ili aweze kukupa furaha yako. Biblia yangu inaniambia alipofika katika huu mlango akamwonea huruma huyu mama, akamwambia usilie. Mama ameambiwa na Yesu usilie, lakini ni jambo moja kuambiwa usilie, lakini ni jambo la pili anachokuambia usilie kinaendana na mazingira halisi. Wachungaji wanaweza kutuambia, mimi nitakwambia jipe moyo, Mungu atafanya. Hilo ni neno la kwanza. Lakini wewe unajua mchungaji ingawa ameniambia, lakini hajui maisha ninayoyapitia. Lakini kwa sababu ni neno kutoka kwa Bwana, amini itakuwa. Yesu akamwambia mama usilie. Na Biblia yangu iko very clear. Yesu hakwenda kwa watu wengine kuambia wasilie, kwa sababu wengine wote ni wasindikizaji, sio wahusika wa huu msiba. Wengine wote wanaweza kukufariji, lakini wewe ndio unaijua tatizo likoje. Wewe ndio unaijua kitu ambacho kimejaza moyo wako. Wewe ndio unajua huzuni ambayo iko ndani ya moyo wako. Na Yesu asubuhi ya leo ameniambia hivi, usilie. Yesu yuko mlangoni kukupa furaha. Haijalishi umepitia katika changamoto za aina gani, haijalishi mabaya mangapi yameweza kukuumiza, Yesu anakuambia asubuhi ya leo usilie. Haijalishi biashara yako imefungwa jana, haijalishi umepoteza wateja wangapi, haijalishi umepoteza kazi yako kwa kiwango gani, haijalishi umepoteza fedha zako kwa kiwango gani, Yesu yuko mlangoni. Hadili na watu wengine wa kwenu, amekuja straight kwako, anakwambia usilie. Yesu hakutaka kuuliza mama aliyefiwa ni nani. Kwa kuangalia tu alijua huyu mama ndiye aliyefiwa na kijana wake. Yesu anatujua ndani ya mioyo yetu chini kabisa. Na leo hii sauti unayoisikia, hii sauti inakwenda moja kwa moja kwenye tatizo lako. Yesu anakuambia usilie. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anajua hicho ulichokipoteza kilikuwa kina thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Kitu ulichokipoteza jana kilikuwa kina thamani kubwa sana kwenye maisha yako, na kimekupa huzuni kwa sababu ndicho kitu pekee ambacho ulibakiwa nacho katika maisha yako. Lakini Yesu anakuambia hivi, usilie, huzuni yako imefika magotini pake. Usilie, kupoteza kwako kazi kumefika magotini pake. Usilie, kupoteza kwako mtoto kumefika magotini pake. Usilie, kupoteza kwako mume kumefika magotini pake. Usilie, kupoteza kwako mke kumefika magotini pake. Yesu amekuja moja kwa moja kwako kwa sababu anataka kushughulika na chanzo chako. Kile chanzo chako ambacho ulikuwa unakitegemea kilichopotea, Yesu asubuhi ya leo anataka kushughulika na iko chanzo. Ukisoma mstari wa 14 anasema akalikaribia, akaligusa jeneza. Wale walikuwa wakilichukua wakasimama. Yesu hakupiga kelele kuambia hivi simameni. Alijua kwa sauti yangu hata kama nitasema wasimame, hawa watu hawataweza kusimama. Ila kuna kitu kimoja ninachoweza kukifanya, alafu shughuli zao zote zikasimama kwa sababu nimekifanya hiko kitu.
Ninachotakiwa kukifanya mimi Yesu ni kudili na chanzo kilichowasababisha hawa wote wakakusanyika. Ni dili na chanzo kilichosababisha hawa watu waweze kutembea. Ni dili na chanzo kinachosababisha hawa watu waweze kuwa na kazi ya kufanya. Biblia yangu inaniambia Yesu hakukaribia watu. Yesu hakukaribia wabebaji. Yesu hakuomba chochote. Biblia inasema Yesu akaligusa jeneza. Yesu akaweka mkono wake kwenye jeneza, kwa sababu alijua nikiweza kudili na mauti, shughuli zingine zote zitasimama. Lakini kama nitadili na watu na sidili na mauti, hata kama hawa watu watanisaidia kwa kiwango gani, bado huyu mtu atakwenda kuzikwa. Watu wengi sana tumepoteza direction kwa sababu hatukudili na chanzo, tulidili na matokeo. Tulipodili na matokeo, bado tatizo likawa pale pale. Tatizo halikusimama kwa sababu tumedili na matokeo. Bado tatizo liliendelea kuzaa matokeo mengine. Siku zote tutakapokuwa tunadili na matokeo na hatudili na chanzo, jua kabisa kwenye lango watapita, watafika kaburini na watakuzika. Tunachotakiwa kukifanya, tudili na chanzo, tuache matokeo yatabadilika. Usidili na kutafuta kazi, kwa sababu kila siku kazi utaendelea kutafuta. Tudili na kinachosababisha usipate kazi. Tukiweza kukiondoa mauti katika wewe kutokupata kazi, automatically utapata kazi. Tusidili na wewe kutokuolewa, kwa sababu utakuwa unafanya shughuli za kujipamba. Leo utaweka nywele hizi, kesho utaweka lipstick hii, kesho kutwa utasikiliza namna ya kutembea namna hii, utaambiwa vaa vizuri. Hayo ni matokeo, lakini bado kuna mauti kwenye ndoa yako. Tukiweza kudili na mauti iliyozuia wewe usiolewe, kesho hata kama utavaa nguo za rangi mchanganyiko, kuna mwanaume atakupenda jinsi ulivyo. Watu wengi sana tumedili na watu, hatukudili na kijana ndani ya jeneza, hatukudili na mauti. Yesu akajua nikiendelea kufuata wanavyotaka wao, kijana atafika kaburini na watamzika, wakati mimi Yesu nina uzima ambao ninatakiwa nimpe kijana, nichukue mauti yake. Yesu akaenda moja kwa moja akaligusa jeneza. Biblia yangu inaniambia alipoligusa jeneza, automatically nyayo za watu zikawa ngumu, watu wakasimama. Kitu gani kilichosababisha watu wasimame? Ni manake kuna mauti iliyokuwa mara kwanza ni mauti, imebadilika kuwa uzima. Yesu alipoligusa jeneza, automatically jeneza lilifanya kitu kilichosababisha wale watu wasimame. Na Biblia yangu inaniambia wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Hakusema kwanza mpaka msafara umesimama. Sasa wengi tunasema wakati bado shughuli zinaendelea. Yesu amefanya vitu vitatu: akaligusa jeneza, watu wakasimama, ndipo akatamka. Wengi tunatamka kabla jeneza halijaguswa. Wengi tunatamka kabla watu waliobeba jeneza hawajasimama. Siku ya leo hakikisha unagusa, kwa sababu mguso wa Mungu ni mguso wako. Chochote ambacho kimekufa kwako, sema katika jina la Yesu, kila mauti iliyopo katika maisha yangu ninaigeuza hiyo mauti kuwa hai tena. Ninaondoa umaskini kuwa utajiri. Ninaondoa kukataliwa kuwa kukubaliwa. Ninaondoa kuchukiwa kuwa kibali ambacho kimetoka kwa Bwana. Chochote ambacho kimekuwa ni maisha kwako au kimekuwa ni mauti kwako, kibadilishe, kipe tena maisha, kwa sababu mkono wa Mungu upo kukugusa. Mungu akubariki, na siku ya leo iwe siku ya maana kwako. Bwana akafanye muujiza kwenye maisha yako. Kila kilichokuwa kimekufa kikafufuke katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.